Alright, tuko kwenye Amplifaya Clouds FM Monday Days. Mimi naitwa Frida Amani, niko na Millard Ayo. Tuko na wewe mpaka inapofika saa 12. Ni time ya ukurasa wa pili wa Amplifaya.
Right now ni mida ya page namba 2. Inatokea Iringa 92.9, mabibi na mabwana. Okay, ngoja nishushe pumzi kidogo. Tumezoea kuziona harusi zinafanyika mara nyingi sana. Actually naweza kusema ni zaidi ya 90%.
Yeah.
Harusi zikifanyika waga watu wote kimuonekano huwa wanaonekana wako ni wakamilifu kwenye masuala ya viungo. Yani kwamba hana ulemavu, unajua kila mtu yuko amekamilika kwenye masuala ya viungo, lakini imekuwa ni mara chache of course.
Yeah.
Na ndio maana huyu ameingia kwenye page namba 2 leo. Iringa kuna mwanamke anaitwa Zawadi Msigara. Umri wake ni miaka 25 tu. Samahani. Kuna mwanaume anaitwa Zawadi Msigara. Umri wake ni miaka 25 tu, ni kijana mwenye ulemavu wa viungo. Akiwa hawezi kusimama, hawezi kuzungumza vizuri, hawezi kutembea wala kushika kitu chochote kwa mikono yake.
Hatari.
Unaelewa?
Yeah.
Sasa amefunga ndoa mkoani Iringa. Na binti ambaye amemuoa anaitwa Neema Ng'ande. Huyo binti hana ulemavu wa aina yoyote. So haimaanishi kwamba huyu ambaye ni mlemavu hana haki ya kufanya hivyo, lakini kwa sababu haijazoeleka kwenye jamii yetu hivyo, na ndio maana wengi wamekuwa wakitamani kujua zaidi imekuwaje.
True love.
Yes, true love. Yeah. Ndugu pamoja na padri ambaye ni kiongozi wa kanisa Katoliki la Moyo Mtakatifu wa Yesu parokia ya Kihesa aliyefungisha ndoa hiyo amezungumza na Amplifaya. Kwa kabla ya bwana harusi na bi harusi hawajazungumza, tumsikie kwanza ndugu na pamoja na padri.
Hatukutegemea katika maisha yetu kwamba Zawadi angeweza kumuoa Neema, lakini kwa mapenzi ya Mungu mwenyewe tumeona neema yake Mungu kwamba ameweza.
Leo ni siku ajabu vizuri kabisa, kwa sababu Zawadi amefunga ndoa. Nimesikia vizuri sana. Asanteni, asante Mungu.
Si ya kwamba kila mmoja wenu ana kila kitu ambacho kinaweza kumtosheleza mwenzako. Kwa hivi kinachotakiwa hapo ili muendelee kudumu katika muungano huo, mnatakiwa kuvumiliana. Kila mmoja ampokee mwenzake kama alivyo, kila mmoja amfurahie mwenzake, na hapo ndoa ndipo itaweza kudumu na mtaendelea kumtukuza Mungu, na Mungu mwenyewe ataendelea kuwajalia yote mnayohitaji katika ndoa yenu.
Unasikia familia ambavyo iko na vibe, imefurahia.
Yes.
Yeah.
Bwana harusi Zawadi amelelewa na kukulia katika kituo cha kulelea watu wenye mahitaji maalum mkoani Iringa, kinaitwa Chumba Ali. Amplifaya imezungumza na bi harusi kujua kidogo kuhusiana na uhusiano wao, yani historia ya penzi lao. Na bwana harusi pia ameongea kwa ufupi.
Nimefurahi sana, ni kitu ambacho nilichokuwa sikutarajia kwa itakuwa hivi na nilikuwa sitegemei, lakini namshukuru Mungu imekuwa na furaha nyingi sana ndani ya moyo wangu. Kwa Zawadi kwa kweli imenivutia busara, ana heshima na ana upendo sana kwangu. Nimepitia changamoto nyingi sana, wanazungumzia kusema kwamba mimi nimefuata kwa Zawadi pesa, nimefuata umaarufu wake, na wengine walizungumzia kusema ya kwamba kwa nini nimeolewa kwa mtu mwenye ulemavu, lakini mimi hayo yote sikujali, nilimpenda kutoka moyoni. Kwa kweli siku ya kwanza nilivyomuona moyo wangu ulishtuka na uliniuma sana. Usiku wa siku hiyo sikupata usingizi, nilikuwa nikimwaza Zawadi sana. Watarajie kuishi kwa amani, kuishi kwa upendo, tutaishi vizuri familia zote kutoka pande zote mbili.
Leo nina furaha kwa kufanya mapinduzi Tanzania. Haya ni mapinduzi makubwa Tanzania.
Kwamba mtu mwenye ulemavu kama mimi leo amefunga ndoa, hiki si kitu cha kawaida. Ni kweli nimefanya mapinduzi makubwa, ndio maana hata Baba Mtakatifu amenipa haki ya ndoa hii. Kwa hiyo nimefurahi sana kwamba kiongozi mkubwa kama Baba Mtakatifu ametambua ndoa yangu, lakini niwaombe Watanzania kuunga mkono ndoa hii.
Umemsikia eh?
Nimemsikia.
Huyo alikuwa wa mwisho kusikika hapo ni bwana harusi.
Kwa kweli hiyo true love. Nimempenda Zawadi. Umesikia the way wanawake si hatutakagi hata vitu vingi. Ananipenda, ananiheshimu, basi sisi tumemaliza.
Ungepewa nafasi ya kuandika kichwa cha habari cha hii habari kwenye gazeti, uambiwe utumie maneno yasiyozidi 5, headline ingekuwaje?
Maneno yasiyozidi 5. Haya. Haya ni mahaba.
Ni mahaba.
Tumemaliza.
Unajua tuko kwenye dunia ambayo pia watu hawazungumzi sana kuhusiana na mapenzi ya kweli, au labda inaonekana mapenzi ya kweli hayapo kwa sana siku hizi.
Of course. Ndio.
Yametawaliwa na mapenzi ya uongo kwamba bana bila hela hamna, bila nini hamna. Kwa hiyo labda mimi ningeipa headlines kwamba mapenzi ya kweli bado yapo. Bado kuna watu wana mapenzi ya kweli.
Hello.
Tungekuwa tujamsikia bibi harusi tungesema nini, lakini kwa jinsi alichokisema, mapenzi ya kweli bado yapo.
I love it. Yeah. Kwa kweli. All the best kwa ndoa yao jamani.
Hiyo ni hesabu ya Amplifier. All the best kwao. Hiyo ni kwenye page namba 2.
Yeah. Oh yeah.